Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde, na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao, ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Kinywaji changu ninachokunywa kimetoka Samaki Samaki, Dar es Salaam. Jina lake ni Singapore String. Ukifika pale mwambie Jessica au yoyote ambaye atakuja nijie kama ile ambayo Salama alikuwa anakunywa wakati anazungumza na Tale. Karibu kwenye SalamaNa Tale. Vipi?
Salama kabisa.
Bwana, hongera sana.
Alhamdulillah. Asante sana.
Hivi hizi mvi zilikuja wakati ubunge umeshakuja au wakati unautafuta, ama ni kwamba wakati ulikuwa umeshafika, ama pesa zimezidi, ama vipi?
Wanavyosema mvi ni majukumu ya kizidi, wanasema mvi ni mawazo, wengine mvi za ukoo, lakini mimi niko nazo kidogo hapa na marehemu mke wangu alikuwa nazo kidogo hapa. Kwa tulikuwa tunataniana kama maji yashafika jioni hayo, tunakuwa wazee. Sikuwa nazo nyingi, lakini imbute mpute ulionipiga hapa katikati hapa na mvi mpaka mkononi.
Bana.
Yani this is too much. Yani nayopitia, ukiniona nimepost picha wewe nipende tu hivyo hivyo. Ukiwa unaweza kutukana nitukane kwa sababu una bando. Lakini my situation is, wanasema kinda hard. Yani it's ni ngumu. Kwa hiyo na pia nimekwenda kuchukua mfupa mpya mgumu. Nataka ni prove watu wrong kwamba naweza kufanya hiki. Wewe wapo wanaosema kwamba anafikiria siasa Bongo Flava. Kwa hiyo hayo ndio yanaleta hizi mvi.
Okay. So kwanza pole sana.
Asante.
Hamis, yani kutoka kwetu sote pole sana. Situation ambayo unaipitia, sidhani hata kati yetu kama hata mmoja wetu ameshawahi kuota ama kuwaza ama kutaka kujua kwamba itakuwa vipi, unajua sio kitu ambacho mtu anakitegemea, lakini inavyotokea kama binadamu inabidi ulivae kwa sababu ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anatupa, au sio, kutupima imani zetu na mambo kama hayo. Sasa hii story tutaizungumzia, lakini nataka tuanze upya kidogo. Wakati unakuwa, hata siku moja ulishawahi kufikiria kwamba utakuwa kiongozi au ulitaka kuwa kiongozi?
Nilifikiria kuwa nitakuwa kiongozi, lakini kiongozi wa wasanii. Basi. Kwa wakati naongoza wasanii, hata mwanzo sikuwa na mtu ambaye alikuwa ananisupport ni mama yangu mzazi na marehemu mke wangu. Mpaka nikafika nilipofika na wasanii. Kwa hiyo hata tuna utaratibu sisi kwenda nyumbani kila mwaka na familia nzima. Kwa hiyo kuna siku niko kijijini mimi na marehemu mke wangu, akasema, Mama Titi, kwa nini mimi nisigombee ubunge huko? Hajasema hauwezi. Ni mtu ambaye alikuwa mshikaji wangu, tunabishana wewe toka, unajua zile. Ameniambia, leo umeongea, umeamkaje? Leo umeongea kwa mara ya kwanza kichaa wangu. Nikamwambia, mimi si mtu material, kwa hiyo I need your support. Ambe okay, acha tuanze movement. Kwa hiyo mimi miaka 4 na dig taratibu kujua nawezaje kuongoza Kusini Mashariki. Na diary ambayo mwandishi wangu ni mke wangu. Na budget ya kila kitu mwandishi wangu ni mke wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa na taasisi, sikuwa na timu. Me and my wife. Nikienda nitamchukua dereva wangu ambaye ni mdogo wangu na cameraman wangu ambaye namtoa ofisini Dizim. Tunaenda, tunatembea, tunaangalia, tunahamasisha mambo afu tunarudi. Over 4 years. Kwani Ni taasisi ambayo mtu tumeijenga kutafuta kitu. Wapo ambao mwanzoni hawakuamini kama naenda nitashinda, na wapo ambao waliamini ila walijua kuna ugumu. Ila mtu pekee ambaye hajawahi kunivunja moyo leo hayupo. Kwa hiyo I feel nafasi yangu, nisiwe mwongo, ila kwa sababu sitaki kumfanya akaona kwamba naamini ananiona huko alipo, sitaki kumfanya akaona kwamba kwa kuwa hayupo nimeshindwa. Maanake nikishindwa kuongoza kitu ambacho tumepigana kwa pamoja, ni kama vile nimeshindwa kumfanya afurahi, sio? Na furaha ni kwamba
Pole.
unapo tafuta jambo unatafuta na mtu ambaye mnajua mnakwenda kupata kitu, lakini unakwenda sehemu nakaribia kwenye ukingo, nashinda bila mwenzangu.
Okay.
Nimekuwa kiongozi wa kulia, sijui itakuwaje leo, mbona mwanzo tu
It's okay baba. We lia tu.
nimekuwa kiongozi wa kulia, na kinachoniliza ni kupoteza mtu ambaye naamini ndo angeweza kuniongoza vitu vingine, sio?
Acha tu.
Nimeenda kupata kitu alafu mwenye kula ile good time hayupo. Kwa hiyo kiatu changu ni kigumu sana. Sikuwa napenda kufanya interview popote kwa sababu sikuwa nataka kulia watu wanione nalia.
Okay.
Nakuheshimu sana, na heshima yangu ni kwa sababu ya tulipotoka nyuma kwenye Bongo Flava. Sisemi kama kila mtangazaji anakula rushwa, ila hujawahi kula shilingi 100 yangu tangu tunaanza kazi ya muziki. Sijawahi kukuomba interview ya msanii wangu yoyote nayemsimamia ukakataa. Kwa hiyo unaambia tayari bana, nataka nikufanyie interview. Nimekataa nyingi.
Thanks babu.
Nimekubali kwa sababu najua namfurahisha Salama. Nimefika mimi sijalala, nimekaa na wewe unajua since muda gani niko hapa.
Ndio.
Nikirecover nitaongea vizuri zaidi. Let me go taratibu taratibu.
Usijali, tutafika. Usikonde wala nini, wala usijisikie vibaya kwamba unalia, wala usione pengine ukionekana unalia utakuwa uko weak. Hapana, ni binadamu.
Kwenye ubinadamu kulia so yani mimi nimepitia engo ambayo ngumu. Mimi taasisi yangu imevunjika. Ushafahamu? Alafu kuna wataalamu wale wenyewe anajifanya huyu anaweza kawa sijui akakuletea kansela. Kansela wa maisha yangu ni mimi mwenyewe. Me, I know what am I going through. Si ndio? Ila nikikwambia huwezi ukaamini. Ni mtu ambaye namheshimu na namshukuru sana. Upande wa wanaume ni Salama. Amepray kama kaka, ndugu, mjomba, shangazi. Upande wa wanawake ni Flaviana Matata. If I wanted shoulder to cry with, sometimes nataka sauti ya kike. Ni feel tu naongea na mtu wa kike. Nampigia Flaviana. Sijui yuko na mwanamume, sijui yuko na nani. Ni mtu ambaye amenitibia kipindi cha mapito yangu ya ugumu. Nishukuru pia siasa. Kama nisingeingia kwenye michakato, mimi ningekuwa chizi sasa.
Yeah, ndo swali ambalo lilikuwa linakuja, kwa sababu nakumbuka kwamba ulifiwa kipindi ambacho ulikuwa unatakiwa utoe maamuzi, sawa, kwamba boss unasimama au hausimami, yeah? Lakini mimi bahati nzuri nilikuwepo wakati umerudi kutoka kwenye msiba, nikuja na Flavi kwako na ukaulizwa ukasema kwamba nitafanya kwa sababu ni kitu ambacho tumekuwa tukikipanga kwa muda mrefu, pengine kwa heshima yake, pengine itakuwa sio sawa nikisema sifanyi kwa sababu pengine yeye ameondoka afu na mimi ni mbwele niseme you know what, I'm not doing this anymore. Unadhani Unadhani yalikuwa ni maamuzi sahihi?
Nilipata simu usiku wa alfajiri kabla tujaenda kuzika. Alinipigia alfajiri, alinipigia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kunipa pole.
Alfajiri yani.
Mimi nimefiwa lakini nilikuwa nina ganzi. Unajua mimi niliduaa muda mrefu. Kwa hiyo hata ule muda wa msiba vitu vingi vilikuwa vinaona kama naota mwenzangu atarudi. Mimi mpaka leo naamini muda wote mke wangu anarudi. Mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nikaongea na Mheshimiwa Rais muda kama dakika 10 au 20. Wakati nazungumza naye ni kamba, lakini pia nilikuwa na dhamira ya kugombea, lakini nimeona kama nirudi nyuma. Akaniambia Mungu hajaagiza hivyo. Kama unamwamini Mungu wako, Mungu ameagiza mapambano kwenye maisha. Nenda mbele, usirudi nyuma. Kwa hiyo itakuwa kama unapinga kazi ya Mungu kwamba kwa kuwa amechukua kiumbe chake basi wewe huwezi kuendelea. Wewe Mluguru, kwa sababu yeye akawa kama ananiletea, ananitania ili kunirudisha kwenye moods za kawaida. Wewe Mluguru gani haupo ngangari? Na sisi tunajua Waluguru wamekakamaa. Wakati anaongea mimi nilikuwa naokota vitu ambavyo vitanisaidia. Wanasema kijiji bila wazee ni uhuni. Kwa hiyo yeye maneno ananiambia mwenyekiti asubuhi nikutana na kina Salamu, nikamhadisia bwana nimeongea na rais ameniambia hivi na hivi na hivi. Nikamwambia Fela, nikamwambia timu yangu yote kwamba usirudi nyuma. Na wao sababu muda mwingi nilikuwa nautumia kwenye kulia kuliko kukaa na watu kuzungumza vizuri. Nikikaa na wewe dakika 5 tunapiga story, ukiniacha hali inabadilika. Yaani mimi nikikwambia nasema naenda lakini sijui naanzaje. Kwa sababu it's like I lost my diary ambayo ina map, ina kila kitu. You know? Sasa hiyo diary yangu ni my wife. Kwa hiyo sasa unaona naendaje? Naanzaje? Alafu wakati wa matatizo mimi sikupata hata usingizi wa kawaida tu ule. Hata kutake nap hivi muda wa miezi 2.5. Na wala sijawahi kuumwa kichwa. Sijawahi kulala wala kuumwa kichwa. Ni mtu nawaza 24/7. Nawaza nani? Lakini siwazi vibaya. Sijawahi kuwaza kunywa sumu. Ila nilikuwa from nowhere tu nilikata ibada. Mimi mke wangu alipofariki tasbihi yake ilikuwa shingoni. Alikufa na tasbihi shingoni yani, sababu mara mwisho alikuwa ni mtu wa kudurusu tu, kushahadia nini. Kwa mimi sijui ni stress, sijui ni nini. Naenda msikitini mara chache, ila
Uradi.
nafanya uradi sana. Yaani nilipo hapa ukiniona nakula naruka nyoka, wewe furahia kama ule mwamba anaruka nyoka. Lakini ni muda ukizimika, mimi nikienda kwenye starehe, hata nikienda klabu hivi, ndipo napoenda kukumbuka mke wangu. Na wakati alikuwepo mimi nilikuwa naendaga sikumbuki chochote. Nikienda sehemu yenye starehe, mtu akija na mkewe, sipendi kuwa follow watu ambao wanapostiana mtu na mkewe. Sipendi kumfollow mtu anayemposti mkewe na kumsifia. Sipendi kumuona kwenye Instagram. Yaani aya, naona huyu afanya nini huyu? Ananilingishia au unajua? Kumbe inawezekana hata mimi nilikuwa nafanya naumiza watu. Nimejifunza hivyo pia. Kwa hiyo ile kusema kwamba acha nifanye, nimefanya kwa sababu ya baadhi ya watu wameniambia fanya, special mwenyekiti wangu ameniambia usirudi nyuma, na katibu mkuu pia wa Chama cha Mapinduzi. Walinipigia watu wengi kwamba usirudi nyuma, hiyo ndio sehemu pekee ya kukufanya ukawa unapunguza mawazo. Nakumbuka nilikaa wiki moja tu, wiki ya pili ndo nikaanza kwenda kwenye mchakato.
Mchakato.
Waliosafiri na mimi walikuwa wanajua ugumu wa kuishi na mimi. Ni sawa sawa unatembea na mtu ambaye amebomolewa nyumba yake na shirika la nyumba, ajue analala wapi, anagubu yani. Ukipiga miayo unajua unamzomea, ukikaa sawa umemnunia. Nashukuru timu yangu ambayo natembea nayo imeweza kunimaster vizuri kuona kwamba akiwa hivi tumuende naye hivi, akiwa hivi tuende naye hivi. Lakini nikienda wrong wote wananichenjia kwa kunizomea, narudi nyuma nakaa sawa mpaka hapa nilipofika.
Okay.
Niambie kuhusu mke wako marehemu. Ulikutana naye vipi?
Mimi nilikuwa nakuwa naishi Magomeni Kota. Na yeye mke wangu alikuwa anaishi Magomeni Kota kwa mama yake mkubwa. Nikiwa nakwenda shule zile kota za mwisho hapa karibu na kanisa la Sabato, yeye ndo behewa lao. Kwa hiyo kitoto kizuri nini kama Kisomali nini. Nimemtongoza yule mwanamke mwaka mmoja na nusu. Anielewi. Hip hop mwenyewe nimekomaa mchafu, yeye mzuri.
Tatizo alikuwa mchafu na mshamba sana ache.
Mshamba Mswahili, na yeye ana viuzungu mwenyewe vile vya kusoma mama nyimbo za kina Salt and Pepper, Haria. Aliponikubali sasa, zamani hatuna simu. Kifika kwao napiga mnuzi kwa nyuma, anatoka. Lakini mpaka tunaingia kwenye mahusiano alichukua mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo niliingia kwa shida kwenye penzi lake, alafu nikanasa. Nisikufiche, mimi mke wangu ametangulia mbele ya haki mpaka anafariki hajawahi kunifumania hata siku moja. Red handed hajawahi kunifumania.
Lakini alikuwa anakutana na message nini?
Anakutana na vituko tu kama mwanamme ambavyo vipo, ila hajawahi kuverify mwanamke wa Tale ni huyu na huyu na huyu, mpaka anatangulia mbele ya haki. Kama waliokuwa mbele ya haki wanaona, sasa hivi ndo labda ameona upumbavu wangu ambao mimi leo hii na regret kwamba why sikumwambia. Yaani ameona wakati hayupo, una get. Lakini mpaka anaondoka, hata kama kwa bahati mbaya hata anifumanie na mtu hivi au kutana na tukio hivi. Kuna dogo mmoja alishawahi kunipost kwenye mtandao na mwanamke, akaniambia, Baba Titi, huyu mwanamke wako wanasema tu, ni post kuonesha kwamba hauoni hatari. Naye akaniambia nihakikishie kama huna picha naye pamoja. Anambia sina, we ni post nisifie mmeo. Alifanya mke wangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa leo hii nitapata shida hata kuchagua mwanamke, unajua.
Is it true kama alikwambia usioe?
Yeah. Aliniambia nisioe wakati anakata kauli ile siku ya kwanza ambao wanakwenda kumuincubate. Niliingia naye Muhimbili saa 3 usiku, saa 4. Niliingia Muhimbili mzima kabisa ile tunaenda kwa sababu mwili wake uko weak. Anaingia tu gate pale la emergency, pumzi inakata taratibu. Wameanza na kile kidude kidogo, dude kubwa, akavishwa mashine kubwa. Ilipofika saa 2 asubuhi akavua, akasema Baba Titi, nimechoka kutumia hii, naomba nikuage. Akanishika mkono, akaniambia mimi naondoka, lea watoto. Nikamwambia sawa, usioe, usioe, usioe. Pumzi iliishia hapo. Madokta wakanisukuma, wakamwai wao, ndio wakamuincubate ile. Akakaa ICU muda wa wiki 2 na nusu. 3 days before aliamka. No, nilienda mimi nilikuwa siendi sana Muhimbili. Nikienda silali, nateseka ile, nashindwa kuvumilia. Lakini sikuwa na hisia hata chembe kama yule pale atakufa. Hata chembe. Nimeenda mara mwisho akaniambia, daktari nihamishe humu. Unajua unaweza kila kitu wewe. Toe humu bana. Akaniambia sawa. Namuitikia. Mtoka nje nikalia. Kama amekuwa vile. 3 days akainuka, akamwita dokta, akamwachia maagizo na still akamsisitiza mwambie Baba Tale asioe, alee watoto. Labda kwa sababu ya mapenzi yale tuliokuwa nayo yale, ndio maana aliacha hayo maagizo. Ameacha mengi, mengine siwezi kusema. Ila hilo ndo kwa sababu umeniuliza maana nimekuambia. Ameacha mengi. Na mimi mke wangu ameniaga. Ameniaga kwa simu. Amenitumia message ya kuniambia kwa heri, kesho msiba wangu utatokea. Ameniaga kwa voice note. Siwezi kuplay hapa nikamdhalilisha mke wangu, ila nitakusikilizisha ukimaliza. Na simu yangu nailinda, hata kama juzi nimeenda benki, simu yangu imepotea, siioni, alafu na mfuko nimeweka milioni 15. Ule mfuko niliuacha pale pale, nimepagawa na simu. Mpaka simu nilipopata ndo Navata mfuko, wakaniangalia watu wa benki wale, hii simu ina nini, mbona tu mbovu? Alafu umeitafuta simu umeacha hela yako hapo. Kaambia hii simu ina kumbukumbu za mke wangu. Kuna siku nikiamka tu na mood labda za kujiliza tu au kumkumbuka, naenda kwenye voice note. Salama, asikwambie mtu, kufiwa na mke mume kugumu, lakini ukifiwa na mke rafiki. Mimi nimefiwa na rafiki ambaye ameniachia watoto wadogo, kwa hiyo inanitesa.
Maskini. I can only imagine, man. Tulikuwa tunazungumzia nyuma hapo jinsi ambavyo ulikutana naye na jinsi ambavyo amekunyosha, alikusaidia. Vile vile narudi ile siku ambayo nilikuja kwako tena. Ulikuwa unaniambia kwamba hujiwezi, hujui boxer zako ziko wapi, hujui kupika, hujui kufunga tai, hujui kufanya vitu vyote.
Hata kufua boxer pia hujamalizia, siwezi.
Hata kufua boxer hujui. Yeye ndo ambaye alikuwa anakufanyia Sheikh Hamisi. Sasa unatokaje huko mzee wangu?
Ngumu. Ngumu. Sasa inaishi na shemeji yangu.
Dini na play lakini part yake hapo.
Hapo dini play part, kwa sababu dini inazuia hivyo vitu vyote, natakiwa nioe. Mimi siwezi kuoa. Sio kwa sababu ya wife amesema nisioe. Sio right person wa kumuoa.
Lakini mapema sasa hivi pengine.
Yeah, kwa hiyo wapo wanaosema wewe unajua dini. Namuuliza umeshawahi kufiwa? Fiwa alafu njoo nifundishe dini. Fiwa na kipenzi chako alafu njoo nifundishe dini. Usisome tu vitabu. Mimi nipo kwenye nadharia hapa. Yaani na nipo kwenye vitendo yani. Mimi kila siku iendayo kwa Mungu salama lazima nilie.
Maskini.
Kila siku, kila siku. Mwezi wa 6 sasa hivi. Kila siku nalia. Sio kama napenda, lakini
Shika mzee wangu.
sikutaka kufanya interview kwa sababu sikutaka kuadhirika hivi.
It's okay ba. Hakuna kosa kwenye kuonyesha hisia zako. Sisi tunamfahamu tu Tami, lakini wewe ndio uko Shami, wewe ndio uko unaishi naye vizuri kabisa Hamisi toka siku ya kwanza. Kwa hiyo usijisikie vibaya mtu anapokuona unalia ama unamzungumzia.
Ina nini najiona huyu kiongozi vilio, mbunge vilio huyu naye kaanza.
Hapana. Hapana, hapana, sidhani. Haiko hivyo.
Alhamdulillah.
So niambie jinsi ambavyo unawaambia.
Sasa ugumu unaonipitia ni vile mimi naishi na shemeji yangu, mke wa kakaangu, ambaye ndo hata watoto wangu wanaishi pamoja. Nilihama ile nyumba nilokuwa naishi, nimehamia Masaki, kwa naishi nao pamoja nyumba moja wote. Okay, na nyumba Morogoro vijijini, na yani ilikuwa ya familia, lakini bidi najenga mpya ambayo nitakuwa naishi mimi. Hata watoto wakija wasi feel different ya huku na kule. Na pia na I'm on a process kupata nyumba Dodoma. Nawaza hizi sehemu zote tatu nitaishije mwenyewe? Kwa nitakuwa na house girl kila sehemu. Hapa kwa sababu shemeji yangu yupo, vitu siku hizi utandawazi, ma washing machines yapo nini. Lakini kufuliwa boxer na shemeji is hard. Kwa hiyo mimi, lakini mbaya zaidi nikiacha vitu vangu nakuta vimefuliwa. Kwa hiyo nimekuwa naficha boxer. Kwa hiyo atakuwa anajichunguza huyu mwamba boxer afuliwa. Nikirudi hivi nguo zangu nitaweka peupe, lakini boxer nitazificha ili mradi asizione, kwa sababu yeye pale tumebidi nimtafutie na house girl ili mradi awe anamsaidia, kwa sababu ndani kwangu kuna watoto 9. Yeye mwenyewe ana watoto 4, mimi na watoto wa 4, na mtoto yani na watoto wawili wa marehemu Bonge, yani 10 exactly. Kwa hiyo you can feel nyumba ina kelele kiasi gani. Yani umeme unakwenda, luku inakwenda, chakula kinaenda, majukumu ambayo Chamsa kaondoka kaniachia hayo. Natakiwa nipambane niyaweze.
Na yeye alikuwa anayaweza.
Na yeye haikuwa anaweza, so mimi lazima niweze. Ni ngumu, yani kila kitu naona kama vile nipo kwenye picha naigiza. Mimi na bahati mbaya, wanawake wananitongoza sana.
Natongozwa kama mwanamwali vile.
Sasa bahati mbaya au bahati nzuri mzee wangu?
Na walikuwa hapo wapi before? Unajiuliza hivyo. Au hata huyu. Unajua zile.
Simu iko hivi mzee wangu.
Sasa hivi wanaanza kupunguza kwa sababu akinitongoza namwambia mwanangu wewe kama 20 unanitongoza. Na unaambia maneno hayo hayo mimi siwezi. Na mimi mtu wa kuropoka yani mimi si nakwambia neno lolote lile. Ukisema nalo poa likikuumiza kimpango wako. Nachotaka mimi natafuta amani ya moyo. Napambana. Ninavolia natoa sumu, sitaki kuhifadhi machozi, sitaki kuwa na ugonjwa wa moyo, any stress, kwa sababu nataka kulea watoto wangu. Tatiana mdogo ana miaka 3.
Ti.
Ushafahamu?
Yeah.
Ameamka juzi usiku kuamkia jana saa 7. Na ananiambia baba Titi, namtaka mama Titi. Sababu nalala naye mimi pamoja nikiwa Dar es Salaam. Nimelala bwana kwa mtoto. Ah, shilali nataka mama Titi yupo wapi?
Du.
And you can imagine. Kwa ni kumuongopea mpaka mnapatafuta usingizi mnalala. Leo asubuhi tu ameamka ameniambia naomba kuongea na Auntie Justina. Hajawahi kuniomba hata siku moja iko kitu. Na kunywa chai, naomba kuongea na Auntie Justina. Jana usiku nimerudi kubadilisha nguo. Unajua mimi naitwa nani? Naitwa nani? Naitwa Flaviana. Nani? Naomba kuongea na Auntie Flaviana. Yaani ni mtu ambaye kama anakaa na lakini Tamiri hana shida, anaweza toka kaka akasema Mungu bwana anaonea kweli. Why amemchukua mama yetu? Ukikaa na watoto hizo ndio story zangu na watoto wangu muda wote. Kwa kama wiki mbili hizi niko Dar es Salaam, nipo kwenye maumivu wiki mbili zote hizi. Unaelewa? Nikitoka nikipost picha ya wife nitapigiwa simu na salamu kutukanwa, nitapigiwa simu na Flaviana kutukanwa, nitapigiwa simu na Gerson unisema kwamba don't do it. Then wewe ni kiongozi and stay strong. Muombee dua mkeo. Mbona muombea, lakini nikiposti ndio labda najisikia kidogo faraja.
Okay. So Hamisa, hapo kwa kupost inaonekana kwamba pengine nyinyi wenyewe ndio mlikuwa mmejiwekea, ama mwanzo wakati mnafanya hamkujua kwamba kutakuwa kuna consequences ambazo zimetokea ya watu kuwazungumzia sana, watu kuona pengine wanawafahamu sana kwa sababu brand yenu ni kubwa ambayo kama wewe umekuwa ukijenga kwa miaka mingi sana, lakini saa hizi ndo unaanza kuona matunda yake. Unaishi vizuri, unakaa pazuri, watu wako wanaenda shule, unavaa vizuri, uko poa. Sasa
Navaa paka saa nzuri.
imagine, yeah.
Yeah.
Alhamdulillah, na chini ulichokipaki pale Allahu ya alam, au tuseme binadamu ya alam.
Biada.
Kuna mambo mengi sana yalisemwa Hamisa baada tu ya msiba kutokea. Cha kwanza ni kwamba umemuua yule mwanamke, kwamba mambo ya Kiswahili ili uweze kupata ubunge.
Nili ubunge.
Naomba uniambie hiyo story kwanza, ilikufanya ujisikie vipi? Na sijamaliza.
Sikuumia.
Na kuna ukweli wowote ndani yake?
Hamna ukweli. Sikuumia. Sikuumia kwa sababu sikufanya. Nimeuguza mke wangu mwenyewe. Na I know ukweli wote naujua mimi. Kuna vitu siwezi kuongea. Ila I can show you the evidence ya kila kitu. Ila unapokwenda kwenye siasa unaweza ukaambiwa wewe, unaweza ukaambiwa nini. Kwa KO yangu ya kipindi kile ilikuwa nimeua mke, ili mradi labda nirudi nyuma niache labda mke, unarudia tena mke wangu na mimi ni kama taasisi, the strongest taasisi. Hakuna mtu ambaye alikuwa hatamani mahusiano yetu. Leo hii naenda kumuua mke kwa sababu ya ubunge. Mimi natengeneza hiyo milioni 15 Wasafi. Natengeneza. Lakini leo hii niue mke wangu kwa sababu ya ubunge. Nilipoiona nilipuuza. Alafu nikawa kuna mtu namheshimu kabisa, nasikia huyu anatangaza hivi, huyu anatangaza hivi. Wakawa binadamu. Mwanzo nilikawa natengeneza chuki na wao kwamba nitakukomesha, kwani unanipakazia hivi? Lakini the more siku zinavyozidi kwenda, sumu ile ya wale watu ambao unasikia wanasema hivyo, na wengine nimeonyesha mpaka screenshot.
Za message anamwandikia mtu anamwambia ukafanya hivi na hivi na hivi. It's like kama ameniona yani. Sasa hivi nimewasamehe. Mwenyezi Mungu wangu anajua the reality. Mimi Shamsa amenitoa hata kuongea neno manne ya kizungu sijui.
Saizi unambungunyaga na Nigeria pale.
I can mungunya maneno because of Shamsa. Shamsa amenitoa mimi mshamba Mswahili, mguu na ugaga ule kama wote. Shamsa ameniweka sehemu ambayo mimi naweza nikawa ndo meneja wa kwanza muziki mwenye nyumba nzuri ingawa nimejenga kijijini. It was Shamsa. Mimi nilikuwa siwezi bila yeye. Sasa naenda kumuua mtu alafu siwezi kufua hata boxer yangu. Naenda kumuua mtu siwezi kusimama. Yaani hapa napambana kusimama. Na ndio maana ninafanya sana miradi. Nikiamini Mungu atanisogezea nguvu ili niweze kwenda. Me, I need to prove wrong my people ambao hawaamini kwenye mimi, kwenye ubunge wangu. Within these 2 years, Morogoro Kusini Mashariki hawato amini kile ambacho wanaenda kukiona.
Inshallah.
Na si mimi. Najua hii ni kwa sababu ya heshima ya my late wife. Na hili nitengeneze heshima. Mimi na watoto wakubwa. Mimi mtoto wangu ana miaka 13, very understand. Anajua everything about me and mama yake. Anajua kila kitu. Yaani hizo sababu lazima umuoneshe story za mtandaoni na umuoneshe reality na umuoneshe source ya kifo cha mama yake, ili na yeye aje kuambia wadogo zake siku nikiwepo au nikiwa sipo, wakati wadogo zake wanakuwa wana akili. Ndio maana nilimchukua mkono kwa mkono mpaka monchwari. Tunamfunua mama, tunamuaga, sawa? Aligoma, akaniambia tunamfunua, tunamuaga. Tukamfunua, nilimchukua mpaka makaburini. Nilitaka kuingia naye, walinizuia. Lakini sikuwa mtu ambaye kama mzima hivi, kama dishi limetikisika. Lakini nilikuwa nafanya vitu ambavyo vingine leo hii naona vimenisaidia. Ila wakati wife ameondoka muda ule, dishi limeyumba kabisa. Yaani limehama mjini, limehamia Kilwa, yani alioni station zote. But now naanza kurecover, lakini kidogo sana. Kwa siku moja namkumbuka wife zaidi ya mara 500.
Allah atakufanyia wepesi, Sheikh.
Na wepesi uje ubaki na heshima pia.
Amen, inshallah.
Na unajua unawaza ushazoea muda miaka 20 unaishi na mtu committed. As hapo the dog is out. You can imagine inaweza nikawa mwendawazimu kiasi gani kama sina akili.
So na ile swala kwamba ulienda ukarudi siku hiyo hiyo ulilisikia pia kwamba limediskasiwa mitandaoni?
Yeah. Nisikia. Nikwambie kitu. Sisi ule ni mji wetu. Tunaenda kuzika tu. Na tumekubaliana tunaenda kwenda kuzika na tunarudi mjini kumaliza tatu. Hatuwezi kuacha watu Dar es Salaam kwa sababu familia ya mke wangu iko Dar es Salaam Kibaha, na mimi watu wangu, wadau wangu wote wako mjini. Ni ngumu kwenda kuwalaza kijijini. Amekufa Abdu Bonge, tumefanya hivyo hivyo. Amekufa baba yangu, tumefanya hivyo hivyo. Ila amekufa mke wangu na kuna stories za watu zilicreatiwa. Hilo sikuliona kama ni la ajabu. Ila kila mtu ana mila zake.
Inakukera Hamis, inakukera kwamba okay, huu ni mtandao ambao mliutumia kwa ajili ya kujiestablish, sawa, kutangaza kazi zenu, kuwafanya muwe wakubwa na mkawa wakubwa. Kwa hiyo brand yenu kubwa na nyinyi pia wakubwa kwenye mitandao. Ile ile mitandao ambayo inakufanya uweze kupata milioni 15, 20 kwa mwezi, ndo faida yake hiyo.
Faida yake mitusi hainiumizi.
Okay.
Yaani sijawahi kumblock mtu, sijawahi kumjibu mtu matusi, sijawahi kumtukana mtu yoyote kwenye mtandao kwa sababu hainiumizi. Faida ya matusi ya ambayo unaotukanwa ndio hii leo hii unasema unasukuma gari nzuri. Yaani mtu akinitukana pale ajue kabisa kama anatengeneza mazingira Mungu aniongezee riziki. Ile mwanzo ilikuwa ngumu. Mimi wife wangu nilimblock kwa sababu alikuwa anapita kwenye akaunti yangu kusoma mitusi ninayotukana na anakasirika. Nikamwambia sasa sikiliza, hebu usiangalie akaunti yangu. Ah, baba watale wanakuambia ala post daima kuna. Nikamwambia, wewe unapostije picha unawachokoza makusudi. Sasa sometimes mtu Una miss mbona hawaongei hawa?
Amsha amsha. Nani aliniambia, Madi aliniambia kwamba saa zingine unaamka unasema jamani sijatukanwa siku nyingi, hebu.
Mbona hawaongei hawa? Basi nikiliamsha lile mitusi nao nikumbatia huku. Sasa wife akawa hapendi. Kaambia haya ndo matunda yake haya, leo hii tunaenda zetu Sweden kutembea. Haya ni matunda tu ya mitusi mama Titi. Na kabla hajaanza kuumwa tukosha process visa na Nimeru alinitumia invitation letter, tukawa tunaenda Uingereza.
Yeah.
Kwa hiyo nishalipia paka visa kila kitu. Ilikuwa tuna inaisha na nini corona, tunaenda kutembea Uingereza. Matunda.
Mimi hiyo story nilijua, mimi story nakukatisha kwa sababu na mimi nilikuwa nataka barua. Kwa hiyo brother akaniambia bwana nimetoka kumwandikia mshikaji na mke wake.
Mkewe ya.
Wallahi wa billahi. Mimi ndo nikajua huko kwamba jamaa kumbe anataka ajiibe fresh fresh, yani hivyo.
Aliniambia my dream country.
Huyu ni Jessica.
Aha.
Jessica huyu ni Bwana Hamis Taletale, mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki. Na vile vile ni meneja wa DiamondPlatnumz.
Amevaa Kiafrika.
Ametoka samaki samaki. Chakula chako ambacho unakula Babu Tale ni kingfish hiyo.
Au ndo samaki mfalme? Kingfish.
Ndio mimi nakunywa Drunken Phones hapa namalizana nayo. Karibu sana.
Asante sana.
Okay, tuendelee na ulipokuwa unaendelea, kuna kisu nauma.
Kwa hiyo haya matunda ya matusi ni haya leo ambayo tunayapitia. Unasema ukifika sehemu nowadays, nashukuru napigiwa saluti.
Mashallah.
Mambo mapya. Mkutana na askari ana mabawa humu, ananipigia saluti kwa sababu ni rafiki yangu, kama alikuwa na joke hivi.
Na.
Mimi namshangaa. Bwana hiyo kweli au? Akaniambia you deserve it. Tulia nguge sauti mpumbavu wewe. Unaona kabisa kama Mwenyezi Mungu amenipitisha huku. Yaani sina cha kumpa. Yaani na deni kubwa kwa marehemu mke wangu, kubwa. Na lazima nilitimize. Natakiwa nimjengee msikiti wa kwake.
Inshallah.
Natakiwa nichimbe kisima cha kwake. Sadaka tujalia. Hilo ni deni kubwa. Ilikuwa tumeplan kipindi kile cha corona kama vile tulikuwa tunajua tunaenda Umra kutembea. Nilimshawishi akakubali. Usahau mimi mke wangu alikuwa msichana mrembo mzuri. Lakini alinikubalia kama kisha kuna tuende Umra. Kwa mwakani kama hakutokuwa na hivi mambo, hija bado. Lakini Umra nitaenda.
Naam, inshallah.
Nitaenda kwa niaba yangu. Ila pia ya mwakani, hija ya mwakani nitampeleka mtu kwa niaba ya amwendee mke wangu, akamhijie mke wangu.
Amin. Inshallah.
Haya ni madeni ambayo nikikaa hivi mwenyewe na feel. Ndoa si wazi. Si wazi kabisa.
Ushakatazwa mzee.
Yaani shakatazwa.
Watu wamekataa kabisa.
Sasa dini ni dini hai.
Dini, by the way, dini inasemaje kuhusu hilo swala?
Dini inasema ukitoka kuzika unatakiwa uoe. Hapo hapo. Namuoa nani?
Lakini out of respect ya mke wako Sheikh Hamis, utaoa?
Wapi? Mungu anusuru. Sitaki kusema maneno mengi. Na ukinisikia naoa ni wai mwagie maji nimelogwa. Na dada mjini nao wanajua kuhangaika. Bismillah.
Watoto. Una mtoto wa nje ama wale wale watatu ni wa kwako?
Naye mmoja.
Wakati yeye yupo lakini. Na wakati ulikuwa tayari ushakuwa naye alikukutana nao. Alikuta naye.
Mimi wakati niko naye ana miaka 10 na mtoto wangu. Na mimi sikuwa namjua by the way.
Wacha.
Nimemjua wakati tumeenda kumfuata Zari ile. Narudi.
South Africa huko.
Yeah, niko Bongo. Nimerudi nimeona yeye Mama Titi anaonyesha picha. Nikajifanya kama sio picha kubwa. Achana nayo. Na kweli mbona hajaja tangu zamani, sasa hivi ndio unaona anakuja, basi ndo hapo hao ndo wanafiki wenyewe mke wangu hao. Alipoondoka kimoyo kabidi nichukue ile picha nijiibe nisome maelezo kwamba
Yaani hiyo picha ilipostiwa Instagram tena?
wamepost Insta. Mtu alipost si maneno story maneno alipost. Kwa hiyo mimi nikabidi nimtafute yule mtoto nini, nikamtuma mdogo wangu alikuwa anasoma shule ya Kiswahili, nikamhamisha nikampeleka shule ambazo anasoma watoto wangu. Sijawahi kumsogelea mpaka ninapozungumza na wewe hapa.
Hujawahi?
Kumsogelea. Sio kama kupenda kwangu, naona kama vile nimeloa, naona aibu. Nilikuwa napanga mwenyewe baada ya mauchaguzi haya, sababu nilikuwa naogopa nitamwambia huyu nitakuwa si naye Morogoro. Nitakuwa sitembei naye, nitampoteza morali. Nimalize uchaguzi, nimwambie mke wangu kuna mtu Mwenyezi Mungu hajataka hivi.
Lakini alijua kama ni wako au ndo ulivyomkatalia nikawa ndo hakujua tena ukweli?
Yaani mimi mke wangu ananiamini na nusu. Nikimwambia sio anajua ni sio. Ila yule nimwambia huyu nina wasiwasi, anaweza kawa yeye au si. Tutamfuatilia. Akaniambia usiwe na wasiwasi baba, mfuatilie huko huko, msaidie mwanao huko huko. Usije teka kifujo hapo, usije kumletea mwanao na wewe mwanamke wako. Taka aje mwanao peke yake, it's okay. You are welcome. Usiniletee mwanamke hapa. Sitaki mtu anakuja hapa kuona mwanae, sitaki. Nikamwambia hamna shida. Lakini mimi nitafuatilia fuatilia, lakini sina uhakika kama wa kwangu. Watu wako waongo hawa matapeli. Copyright na tale. Kama kuna kitu naumia roho iko yani. Ingawa naamini kama yeye ni mwanamke. Mke wangu alikuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye hataki shida. Yeye ana concentrate na mimi tu. Kuna siku mwaka huu kaambia, wewe Baba Tale, mimi siku moja nikifa utateseka sana. Mi package mzuri, msomi na kusaidia kila kitu. Wewe linga hivyo hivyo. Siku moja mimi nitakuwa sipo ndo utajua umuhimu wangu. Kwa siku ninayomkumbuka ndo chozi linaanzia kwenye sentence hiyo. Nimekuwa mtu wa kujistukia yani hivi inakuwaje hivi, unajua zile. Lakini nikikwambia kile ambacho siogopi utanishangaa. Siogopi kufa. Natamani leo kesho. Kwa sababu naamini naenda kumwona mwenzangu ashatangulia. Lakini sitamani kufa nikimwacha Tatiana, Tamiri na Tale wako maisha hajaeleweka bado. Kwa hiyo nipo katikati, mguu ndani, lakini tayari naona kuna mtu kashaenda kuniandalia sebule huko.
Mguu nje mguu ndani.
Na mshikaji mmoja anaitwa Ricardo Momo, yule kaka yake na Diamond.
Si ndio.
Ananiambia Tale mwanangu, si ushukuru mkeo yuko mbele yake. Wengine wake zao wako hapa hapa wanapiga matukio, piga Insta michambo kabisa na mwanamke na mwanamume mwingine. Leo hii mkeo amepumzika. Inawezekana yuko na malaika tu kwa anambambia. Hao ni wajinga sana. Haya bwana.
Lakini at least wanakupa stories za kukuchekesha, si ndio eh?
Nilikuwa nalala kwa salamu mimi. Asubuhi nalia. Nasikia toka. Ananifukuza. Mimi nipo kwenye mood za, yani nimetoka kukumbuka mwenzangu nalia. Ananifukuza. Lakini ananifukuza yake ile anataka nirudi tukae sawa, nitoke kule kwenye kilio. Nikalia naye nitakaa sawa. Salama, naendelea kukwambia napitia wakati mgumu kuliko unavyofikiria.
I can only imagine.
Sifurahii madaraka yangu kwa kipindi hiki cha mwanzo, ila naamini nitaperform sana kwa sababu sina ninachokishika.
Inshallah.
Nikikwambia nitaperform, nishaanza kuperform. Nimechonga barabara ya Ngerengere Matuli Mkulazi, barabara ambayo haijawahi kuchongwa over 20 years, hata vumbi tu haijawahi kuchongwa. Nimeongea na wataalamu wao wananisaidia, wananichongea kilomita 74. Sasa hivi nishaanza kilomita 10. Na nachonga barabara nyingine pia kule kule kijijini. Hizo zote hizo hazijawahi kuchongwa hata siku moja. Ngerengere kuna shida kubwa sana ya maji. Nimepeleka maji juzi nilivyoenda, nimepeleka maji Ngerengere pale kata ya Ngerengere, nimepeleka visima 7. Wanaanza Jumatatu nadhani, washaenda kufanya nani survey. Jumatatu wanapeleka mahesabu kwa katibu mkuu, nadhani wiki hii inatoka, wanaanza kuchimba visima immediately.
Inshallah.
Nimetoka nimeenda kwa katibu mkuu wa TANROADS kuuliza tunapataje barabara ya Bigwa Kisaki. Nimeona budget iliyotengwa, nimegundua kama ni ndogo. Niko na mbunge mwenzangu ambaye ni kaka yangu ambaye ananielekeza baadhi ya vitu, Innocent Kalogeles, yeye ni mbunge wa Morogoro Kusini ambaye ndio kwa Matombo huko wapi. Na tumeona ile budget ni ndogo, tunatakiwa tusimame tukamlilie mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukamlilia tusaidie. Nikikwambia in East Africa best spices inatokea kusini mashariki na kusini. So kwenu Pemba, Unguja hakuna spice kushinda kwetu.
Wacha.
Trust me.
Hizi hiliki hiliki nini?
Hakuna inayoshinda kwetu Morogoro vijijini.
Mashallah.
But nobody know.
Hakuna mtu ambaye alikuwa akizungumzia. Na sio tu kuzungumzia, yaani watu wa kusema kwamba jamani twendeni tuka.
Lakini sisi kwetu hatujasema kwamba tuna spices.
Basi ndio mji wa karafuu mnaita sijui marashi sijui nini.
Si karafuu yetu.
Vitu vyote hivyo. Ukiwa Kibogwa mlimani hivi, kama watu wanapika pilau vile, the smelling inavyo, mdalasini sijui girigirani vile zinavyonukia zile.
Mdalasini nini. Mashallah. Tabidi unipeleke huko Tale.
Karibu kwa kipindi hiki ambacho bado mwenyekiti hajatuchongea barabara, ukija
Asante sana. Mzigo upo chini pale tunapita vizuri.
na nimeshindwa kuwa natembea na ule mzigo, nimechukua Land Rover 110 ile.
Nilimwona Hamisi analo Land Rover pia.
Na 110 lile gari poli ambalo ndo la kwenda huko.
Basi nami nitapanda humo, haina shida, tutachukua na ndugu zetu.
Nitawakaribisha. Nikikwambia kitu kingine ambacho kama unanifuatilia, sijatumia msanii wowote kwenye kampeni yangu.
Hukuwa na kampeni wewe, ulipita moja kwa moja mzee wangu.
Sijamtumia msanii wowote kwenda kumwombea kura rais pia,
Okay, hapo sawa sawa.
kwa sababu nimewaweka viporo, nitawatumia.
Wanajua baadhi.
Sasa salama kule kuna madawati, wewe hela madawati unayo, sija kuomba show, si ununulie madawati 50 twende peleke
True.
kule, kuna bati. Sasa kwa nini uende ukaimbe? Si unichangie mabati twende tukapeleke. Kwa mimi na maana yangu sijawachukua wasanii, muda wangu wa kuwatumia ukifika hawaendi kuimba, wanapeleka vitu kwa ajili ya Morogoro Kusini Mashariki.
Bila shaka. Maisha yako yamebadilika vipi Sheikh Hamisi?
Yako hovyo.